Pete yangu ya maajabu, hakika umenifurahisha na umefanya nizidi kukuamini. Mpaka sasa mama na mama mdogo hawajagundua kama mimi ni Zendaya. Nakupenda sana pete yangu. Naomba uzidi kunionyesha miujiza kila siku.
Chi, mchana uliniambia kwamba unajua Zendaya alipo. Na hujaniambia kwamba yupo wapi. Na leo unajua kwamba tumemtafuta sana mchana na hatukumuona. Sasa unaweza kuniambia kwamba Zendaya umemwona wapi?
Ndiyo najua alipo, ila nilikuuliza. Je, nikikwambia alipo utaniamini?
We niambie tu sehemu alipo, wala usijali. Na mimi nitakuamini. Maana nilimtafuta sana mchana na sijamuona. Kwa hiyo naomba tu uniambie.
Mamdogo, Zendaya yupo humu humu ndani, wala hayupo nje kama mnavyodhani.
We mtoto una akili kweli wewe? Yaani si humu ndani tumemtafuta hatujamuona mpaka tumetoka humu ndani tumeenda kumtafuta kwa majirani. Alafu unakuja kuniambia kwamba Zendaya yupo humu ndani. Hivyo unajielewa kweli wewe? Pumbavu mkubwa wewe. Yaani mimi hapa mtu mzima nimekalisha hapa matako yangu nikisikiliza wao unajipia gani? Kumbe unakuja kuniambia wapumbavu wako. Hivyo unajielewa kweli wewe? Sasa sikiliza. Kesho bora uondoke tu nyumbani kwako. Usije ukatuchezea vichwa vyetu. Kwanza hata tukujua umetokea wapi. Au ndo tumefanya kosa kukaribisha mgeni humu ndani? Yaani kwamba aturudie sisi wenyewe kwa makosa ambayo tumeyafanya. Hivyo unajielewa kweli wewe? Ni heri hata uondoke humu ndani. Yaani siku moja tu tayari ushaanzisha mambo kibao. Isije kuwa we mtoto ni mwizi. Ni heri ukaondoka tu kwenu.
Ndio maana nilikuuliza kama utaniamini na ukanijibu kwamba utaniamini. Nilichokuambia ndio ukweli, Zendaya yupo humu ndani. Na kubwa kuliko yote ni kwamba Zendaya mwenyewe yuko mbele yako wakati huu anakuangalia.
Halo? Sawa, nakuja. Sasa wewe bahati yako, lakini nikirudi utanieleza.
Boka, nahisi kama nina mimba, maana naona mabadiliko katika mwili wangu. Kinachonitisha zaidi, jana usiku nimetapika na sikuwa najisikia vibaya wala sikuwa najisikia malaria. Kwa hiyo moja kwa moja hizi ni dalili za mimba.
What? Una mimba? Hebu nyanyuka kwanza. Nyanyuka. Fatuma, acha kuleta utani kwenye mambo serious kama haya. Unajua tunapitia maisha magumu, halafu naanza kuleta habari zako za mimba. Hivi unadhani tutaishije hapa kama kweli utakuwa we mjamzito? Mimi sina kazi na we hauna kazi, sote tunaishi hapa ndani. Maisha yetu yatakuwaje Fatuma? Kuwa serious, acha utani.
Boka, kwa jinsi ninavyojisikia, yaani 100% kabisa kwamba nina mimba. Sasa kwa kuwa wewe mwanaume hupaswi kuogopa wala kuwaza mambo ya maisha. Cha msingi unatakiwa usimame kama baba ili kulea mimba yetu na kumwandalia mtoto wetu maisha bora.
Sikiliza nikwambie Fatuma. Utofauti wangu mimi na wewe, wewe umezaliwa hapa mjini na umeachiwa nyumba na wazazi wako. Mimi sina ramani yoyote hapa mjini na sina kazi ya kujishikiza. Hivi unadhani tutaishije hapa ndani? Kama kweli utakuwa wewe mjamzito na sina kibarua na kuangalia wewe, maisha yetu yatakuwaje Fatuma? Fikiria kwa mara ya pili. Kwa wakati huu siwezi kulea mimba Fatuma.
Boka, huu ni wakati wako sasa wa kutuonyesha kwamba mama yako ameleta mtoto wa kiume.
Fatuma, mi bado nahitaji kulelewa. Alafu unaponiingizia masuala ya mimba nashindwa kukuelewa kabisa.
Mungu ameshapanga, kwa hiyo haina jinsi. Tukubali tu matokeo.
Marasa mdogo wangu, yaani mpaka saizi hatujapata taarifa zozote za kupotea kwa Zendaya. Hatujamuona na hakuna tetesi yoyote. Kwa mimi ninachofikiria bora niende polisi au serikalini nikatoe taarifa jinsi alivyopotea potea, ili mradi wao wenzetu wana mkono mrefu watatusaidia kumtafuta, kuliko tukikaa tu hapa na kusubiria. Ila tu ninachokuambia mdogo wangu, kama atarudi unipigie simu na umfungie ndani asitoke nje hata kidogo.
Sawa dada, wewe nenda ukatoe taarifa, maana isijekuwa huko amepata tatizo bila sisi kujua. Alafu dada, nenda, ukirudi kuna mazungumzo mimi nawe nataka tuongee kuhusu huyu mgeni wetu, maana naona hata simuelewi, nahisi dishi lake litakuwa limeyumba. Yaani anaongea maneno ya kijinga jinga sana, simuelewi kabisa. Nenda ukirudi tuje kujadili.
Basi sawa, hiyo acha kwanza niwahi huko.
Sawa, haina shida.
Fatuma mpenzi wangu, kuna jambo kidogo nataka nikushirikishe kama hautojali lakini. Hivi unaonaje tuitoe hiyo mimba kwa sasa? Tutafute hela kwanza. Na tukishajipata hapo mbeleni ndio tuweke mipango ya kuzaa ili mtoto wetu aje kuwa na maisha mazuri. Au wewe unasemaje mpenzi wangu?
Hivyo Boka, una akili wewe? Yaani nitoe mimba kwa sababu ya ugumu wa maisha? Ehe. Wakati wa kutoa mimba nikifa je? Una kipi cha kuambia ndugu zangu? Yaani naanza kujuta. Kwa nini nimekupenda mwanaume mpumbavu kama wewe?
Ngoja nikwambie kitu Fatuma. Mimi sijaongea kwa nia mbaya. Nimetoa tu wazo. Ila kama hujalipenda basi haina shida. Lakini ngoja nikwambie kitu Fatuma. Mimi hapa kwa wakati huu sipo tayari kuwa na ratiba za mimba. Sipo tayari kuitwa baba, angali bado najitafuta. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo subiri kwanza nijipate, nikishajipata nitakuruhusu.
Boka, kumbe wewe unijui vizuri. Sasa utake usitake utailea hii mimba.
Kwani ina tatizo gani? Maana hii hali toka juzi inanitokea. Najisikia kichefuchefu, lakini sitapiki.
Hebu ngoja kwanza. Isije kuwa nina mimba, maana mara mwisho nilifanya mapenzi na Boka. Alafu nakumbuka hatukutumia kinga. Ila ngoja. Baadaye nitanunua kipimo nipime na nitapata majibu.
Vipi Boka? Hmm? Maisha yamekupiga nini?
Bosi, nimekuja hapa ili kukuomba msamaha na kuomba usahau yote yaliyopita nyuma ili maisha mengine yaweze kuendelea. Nahitaji kurudi kazini bosi wangu, na nakuahidi endapo nikirudi kazini sitofanya ujinga kama nilivyofanya mwanzo. Na kuomba unisamehe sana. Najua mwanzoni nimekukosea, nimejisahau, lakini naomba nafasi kwa mara nyingine.
Nilijua tu kama maisha ya mjini yatakushinda, kwa sababu hapa mjini ni pagumu sana. Ukipata bosi mzuri anayekujali, anakulipa mshahara vizuri, hakudhulumu wala nini, unatakiwa ujitambue. Boka, nilikujali sana kama mfanyakazi hapa ndani, lakini ulichokifanya kinatosha. Naomba tu ujue kama mimi sihitaji huduma yako kuanzia sasa hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo nyanyuka, nenda kaendelee na maisha yako.
Kumbuka mimi ni binadamu. Tayari nimejua makosa yangu na nimekuja kukuomba msamaha. Kwa hiyo yakupasa unisamehe bosi wangu. Nakuomba nipatie nafasi kwa mara nyingine. Nipo chini ya miguu yako.
Boka, hata mimi ni binadamu pia. Nakuonea huruma sana. Lakini nyanyuka na uondoke. Nyanyuka na uondoke Boka.
Fatuma, mambo. Samahani, nimekuja kumuulizia Boka. Sijui nimemkuta.
Boka hayupo hapa. Afu wewe mbona tufatafata sana? Kwani tumekosea nini? Wewe si ndio umesababisha mpaka dada yako ametufukuza kwenu? Mbona anakuja kuja kwetu? Shida nini?
Sikia Fatuma, kilichonileta hapa ni Boka na sio wewe. Kwa hiyo sijaja hapa kwa ajili yako. Acha kujikondesha na kujitia mawazo. Mimi sijakufuata wewe. Umeshamwambia kwamba Boka hayupo. Basi inatosha. Maneno maneno ya nini? Najua unaona wivu. Ila huyo Boka wako baki naye. Ila mimi nina shida naye kama dakika 5 tu na zinaweza zisifike hizo dakika 5. Acha kuwa na tabia za kishamba shamba. We mtu mzima. Sio tuanze kugombezana hapa, haina haja hiyo. Kama yupo niambie yupo, na kama umeniambia hayupo basi niondoke.
Sawa, mimi mshamba. Ila sitaki uje nyumbani kwangu. Maana nikikuona natamani hata nikutapike.
Yaani wewe Fatuma ni mshamba sana. Ila sijui kwa nini hata sikulijua mapema kwamba una ushamba kiasi hicho. Okay. Goodbye.
Boka Boka. Boka naye na natamba naye.
Nishatulizana, nishacha mapepe, nasubiri ndoa tu.
Yaani Mayasa nikwambie, yaani unavyoona hivi Boka katoka sasa hivi hapa. Alikuja kuomba msamaha, anataka arudi tena kazini.
Boka? Boka amekuja hapa?
Eh.
Kwa sasa alivyokuomba msamaha, umemkubalia kuendelea na kazi au umemkatalia?
Siwezi kumkubalia. Kwa sababu mtu kama yule aliyofanya anatosha. Kashafanya kazi, tumemfukuza, afu tena tumrudishe tena. Haujui kama atatupa shoti hapa nyumbani. Mimi sitaki huduma yake hapa nyumbani. Na nimemwambia kabisa, sitaki tena kupata huduma yako hapa nyumbani kwangu. Ndo kaondoka, kwa sababu tungemrudisha angeweza kufanya kitu chochote au hatari yoyote. Na angeweza hata kutuibia au kufanya jambo lolote baya, itakuwa shida. Kwa hiyo nimeona bora nimkatalie tu, na nimemkatalia.
Lakini dada, kama amekuja kukuomba msamaha na anataka arudi tena kazini, kwa nini usimkubalie? Kwa sababu Boka hapa ashakuwa mtu muhimu sana kwetu. Anajua mazingira yetu vizuri tu hapa ndani. Na hata hivyo, yani kuondoka tu yeye Zendaya amepotea. Ni heri hata ukamkubalia tu aendelee tu kufanya kazi hapa nyumbani. Hatuwezi kutafuta mlinzi mwingine huko nje wakati Boka yupo na ashafanya hapa kazi muda mrefu sana na tabia yake angalau tunaijua. Kuliko tukachukua mlinzi mwingine huko nje, hatujui tabia yake, hatupajui nyumbani kwake, tukamuingiza hapa. Haya, akija kufanya jambo kubwa kuliko hata alilofanya Boka, tutafanyaje dada?
Mayasa mdogo wangu, sio unataka tu haraka haraka kumsamehe. Kwa sasa hivi siwezi kukujibu chochote. Niache kwanza nitafakari, alafu nitakupa majibu.
Sawa dada, haina shida.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda.
Boka, dada aliniambia kuwa ulikuja nyumbani na ukamwomba msamaha kurudishe kazini. Na mimi nilimwambia ni bora akurudishe kazini. Asema kuwa kwamba atajifikiria, akipata jibu ataniambia. Kwa hiyo wewe jiandae tu kurudi kazini.
Nashukuru sana Mayasa. Nashukuru sana kama nitarudi kazini. Maana maisha ni magumu hapa mjini, kuishi bila kazi. Nashukuru sana.
Usijali Boka. Dada ni muelewa na atakurudisha kazini. Lakini kuna jambo muhimu ambalo wewe unapaswa kulijua. Maana nilikutafuta asubuhi mpaka kwa kina Fatuma, lakini sijakupata. Boka, mimi ni mjamzito. Na nilienda hospitali kupima, nilionekana kuwa ni mjamzito. Na hiyo mimba ninaamini kuwa ni ya kwako. Kwa sababu wewe ni mwanaume wa mwisho kufanya naye mapenzi. Na nakumbuka ile siku ambayo tumefanya mapenzi mimi na wewe, hatukutumia kinga. Kwa hiyo moja kwa moja ninaamini mimba ni ya kwako Boka.
Mimi tena? Kwani nimemkosea nini Mungu? Mbona kila siku mimi tu?